Ni sheria ambazo huenda zikawafungia nje waendeshaji wengi wa magari. Kwa mfano, ili uwe dereva wa magari ya umma, utahitajika kuwa na cheti cha mtihani wa darasa la 8 na pia uweze kuandika na kusoma. Kwa waendeshaji magari ya umma yanayobeba abiria 14 hadi 35, dereva anahitajika kuwa na miaka 25. Madereva wenye umri wa miaka 30 na kuendelea wakiendesha magari yenye abiria 35 na zaidi. Lakini haya yote ni kwa nini?
We want to be in a situation where the driving test examination center will be also be used to issue the driving license on the spot. You are tested, you are found to be qualified, you go home with your driving license. That will eliminate the gap that is currently is, because you go for a driving test examination, you are tested, you are given a certificate of competency, you present that certificate of competency to the department that is issues driving license. That time lap, anything can happen.
Darasa ama masomo sio yenye inaendeshaga gari. Sasa mimi hiyo venye wanasema mambo ya certificate, si certificate wewe inaendesha gari. Utakuta mtu mpaka amesoma mpaka chuo kikuu, lakini akili yake ya kudrive bado hailingani.
Vile vile, kwa mafunzo ya madereva wa kubeba mizigo, mmoja anatakiwa kuwa na umri wa miaka 28, awe na rekodi nzuri kutoka kwa polisi bila kufanya makosa yoyote ya barabarani. Zaidi ni kuwa awe amepita mtihani wa afya na anatakiwa kuendesha gari hilo hadi atakapotimia miaka 65.
Hiyo miaka 65 nayo pia haifai, kwa sababu dereva hana kiwango ya kuzeeka ama kuretire kwa kazi yake. Hiyo ni self employment. So mimi naonelea serikali ituachilie tufanye kazi vile tulikuwa tunaanza kuanzia ile miaka ya 18 hadi miaka ile utachoka kufanya kazi yako ndio usomesha watoto.
Haya yanajiri baada ya Kenya kuorodheshwa kuwa moja ya nchi ambazo zina visa vingi vya ajali, watu 3,000 wakiaga dunia kila mwaka kwenye ajali za barabarani.
Standards that if you wish to operate a driving school, these are the minimum requirements in terms of space, the number of vehicles you need, the quality of staff that you need to employ as your instructors. Some of these things must come on board because the entry point for drivers is through a driving school. If we have people who have not been trained properly, and you have people who have not been tested properly, then you are just bringing unqualified drivers on the road.
Yote hayo ni mapendekezo ambayo yangali yanajadiliwa kabla ya kupitishwa kuwa sheria, huku wadau wakitarajiwa kukutana kesho kuyajadili kwa kina. Fiona Kenga, Citizen Nipashe, Nairobi.